Karibu sana ngome ya Wanyaturu, karibu sana ngome ya Wanyiramba. Njoo ujionee majabari makubwa yanayopamba mkoa huu. Njoo ujue historia ya Liti Kidanka, mwanamama shujaa aliyepambana na wakoloni kwa kutumia nyuki, na ndio wanaotumia uwanja huu wa Airtel Stadium unaopatikana maeneo ya Mtipa kando kando. Nyota wote wanaoanza kwenye mchezo huu wakiongozwa na kamishna wa mchezo imeitwa Singida Black Stars, imekuwa akionyesha makali na ubora wa hali ya juu. Kikosi cha mnyama Simba, Hussein Abel anaendelea kusalia langoni baada ya kukosekana kwa Jibrila Kasali. Huu ndio mchezo unaokutanisha profiles kubwa zaidi, kandanda ikiwa imeanza. Ni Singida Black Stars wako nyumbani Airtel Stadium dhidi ya mnyama Simba. Mboma Jens Kinda, Mboma akapiga mpira umekataliwa, unaishwa mwingine na Mwashinga anokamata golikipa Hussein Abel takupiga cross lakini anakataliwa, bado kwenye umiliki Simba. Libasse Gueye, Gueye off target. Libasse Gueye akitokea pembeni, Morris Abraham alijitahidi kupiga cross ikashindikana, akatengewa Libasse Gueye kwa gula kushoto, akaona hapa inatosha, akanyosha mpira ambao umepoteza mwelekeo kuipata target. Kona, Libasse Gueye amecheza ndani huko, anakataa, Metacha Mnata nini na Libasse Gueye almanusura. Mpanzu, Elie Mpanzu, Mpanzu ana cut in, Mpanzu anacheza ndani huku, Libasse Gueye anautoa katika nafasi, Chama! Hello Mr DJ, wapoze moyo mashabiki wa Simba. DJ Mr DJ Clatous Chama anapongeza kwa mikono miwili. Elie Mpanzu Kibisawala alijaza kendo kwa Libasse Gueye, akatoa assist ya nne. Chama akafanya uchama ndani ya box, aliupokea mpira kwa gula kulia kwa utulivu wa kutupwa, akapeleka furaha kwa mashabiki wa Simba. Anasema bado sijasikia. Na sasa yuko na Black Stars. Nzau, Nzau amepita, Sagesse Nzau anapita tena, Nzau anatoa vipas cutback, Shekhani anakataliwa, unanyosha tena mwingine na Mwashinga anakataliwa pia. Ni foul ameifanya Shekhani Ibrahim. Sagesse Nzau aliupeleka Shekhani, alipiga ya kwanza akabatiza, ukanyoshwa tena mwingine na James Mwashinga akafanywa madhambi. Pasi fupi ile amepita nao Ura, Ura akaupitisha katika njia Elie Mpanzu, Mpanzu Eli amekwenda chini. Mwamuzi anasema ni fair challenge, goal kick. Wakati huo Chama ni changamoto ya kiungwana. Anise Ura hapa alipita kwa Ande Kofi Serel, Elie Mpanzu na Tanimu akenda chini. Elie Mpanzu, Benjamin Tanimu akiwa katika mazingira ya namna, wamepata bao. Black Stars wamesawazisha Black Stars kupitia Shekhani Ibrahim Hamis. Anawakumbusha Mungu yupo na Mungu yupo upande wao. Tazama mpira ulikuwa pembeni kwa James Mboma, ukanyuliwa mrefu, Shekhani Ibrahim akamzidi maarifa. Tazama Mboma James akamzidi maarifa Hussein Abel ambaye alikwenda kuogelea. Shekhani Libasse anapita, Libasse Gueye, Libasse Gueye anapitisha katika nafasi, Elie Mpanzu anakataliwa na Metacha. Jambo limeishia kwa Metacha Mnata. Libasse Gueye alikuwa anawakomba komba, anawapita pita, akapitishiwa mpira. Elie Mpanzu anamwambia nini, tulia. James Mboma anaonyeshwa kadi ya njano.
Awali alikuwa ni Jonathan Sowah ambaye alimkosa. Neo Maema amenyanyua mpira ule, Ture Mpanzu na kwenda nje. Kama kungekuwa na mawasiliano mazuri, basi ilikuwa ni Rushine Derek. Pasi iliwekwa kwa Elie Mpanzu, naye akaucheza mpira ambao umekwenda juu ya lango. Kifua kina pumzi ya kutosha, anapita Elie Mpanzu katika nafasi, ura! Amegairi kushangilia, amekamatwa katika eneo la kuotea, ni offside, ni offside. Iliwekwa pasi, picha za marejeo zinathibitisha kabisa kwamba alikuwa katika eneo la kuotea. Libasse Gueye, Libasse Gueye anapiga vibaiskeli, Libasse anajaza ndani, anakataa. Metacha Mnata na anakumbusha majukumu wenzake. Inakuwaje? Inakuwaje mnaruhusu mchezo dhidi ya Kagera Sugar? Alitokea bench. Ali Mnyupe anazimaliza dakika 45 za kwanza. Clean sheet hakuna katika lango la Simba, wakiwa na clean sheet moja tu katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar, ikiwa kandanda imeanza. Ni Singida Black Stars dhidi ya Simba NBC Premier League, mchezo wa kwanza katika raundi ya tatu. Anamtenga pembeni Jonathan Sowah na anaonyeshwa kadi ya njano. Soa alikuwa na Elie Mpanzu, akamsukuma Mpanzu akaenda chini, anapita Libasse Gueye. Mwamuzi anasema ni madhambi amefanyiwa Libasse Gueye na kadi ya njano Nzau ambaye alipeleka mguu wake wa kushoto kwa Libasse Gueye ambaye naye alikuwa anataka kutani. Libasse Gueye anajaza ndani kule, anakataa. Metacha Mnata. Anise Ura aliugonga mpira kwa kichwa. Metacha amekataa na ndio imezaa kona. Kona imejazwa ndani huku anacheza tena kwa kichwa na Ismail Ture. Mwamuzi anafunika penalty. Anafunika mkwaju wa penalty. Ameona foul imefanyika ndani ya box. Ali Mnyupe akizongwa zongwa. Ulijazwa mpira ndani, akaenda chini Ture. Tazama ndani ya box, Ture alikuwa pale na Ahmed Pipino. Rushine Derek, naamini unafahamu, naamini unajua vizuri kwamba Simba ni hatari kuliko chui. Yaani Simba hii alifanyiwa madhambi Ismail Olivier Ture, ambao mpira ulikuwa unakwenda katika mwelekeo wake, naye Rushine Derek akaweka mpira kambani akimpoteza Metacha Boniface Mnata. Mpira mrefu amempitisha mbele, lakini anakataa. Zakaria bado ameokosa. Elie Mpanzu, Elie Mpanzu, Eli ndani ya box, Mpanzu anakosa nafasi. Jitihada kubwa amefanya Elie Mpanzu, alikuwa analiona lango ili apangeza kufanya kitu. Anajibu sasa Yusuf Adam amekataliwa. Anthony Mligo anaonyesha kwamba kacheza mpira. Tazama, ni foul mbaya amechezewa Yusuf Adam. Patrick Rweyemamu kwa upande wa Simba na Miss Jocelyn Tambwe kwa upande wa Singida Black Stars. Mwamuzi ameamuru mpira uelekezwe lango la Simba, lakini amejisachi, amefungua ile zipu ya nyuma. Kadi nyekundu, kadi nyekundu, hapana shaka inakwenda kwa Anthony Mligo. Naam, Kadi nyekundu ya tatu kwa Simba msimu huu. Mchezo wa pili wa Pamba akaonyeshwa kadi nyekundu Ibrahim Jabbar, na leo hii kadi nyekundu kwa Anthony Mligo baada ya kufanya madhambi. Dangerous play, alifanya madhambi kwa Adam Yusuf, bwana mdogo huyo, na mwamuzi aliona David Kameta Duchu leo hii yuko juu, anaendelea kukosa mchezo mwingine, naye pia yupo katika adhabu. Mpira umejazwa, anacheza kwa kichwa, na mwamuzi anazimaliza dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC. Ni mnyama Simba anafanikiwa kuvuna alama zote tatu. Muda wote ulikuwa na Gharib Mzinga kutokea uwanja wa Airtel. Full time, Singida Black Stars 1, Simba 2.